Na ndugu yetu atolewe, tukamzika, tujashakufa, tumtaka ndugu yetu. Gani vifaa gani kwenda beba dunia au vifaa gani? Tuambie habari hizo, sio nataka ndugu yetu.
Amekuja tuongea simu mfanya kazi gani?
Tuko chini kama tangu saa 6 ambao
Ndio maana Magufuli kasema hapa kazi, lakini hamna kazi yoyote.
Vifaa gani?
Yaani kabisa fire. Fire hapa hapa serikali gani? Ndio maana anaungua majumba. Hana kazi, wanakula tu na hela kibao.
Taharuki inajitokeza hii leo mara baada ya kijana mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa akifahamika kwa jina la Idrisa Ramadhani, jina maarufu Bablo, kuzama katika mto Zigi Amboni jijini Tanga na kutokomea katika mto huo, huku jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na raia wa eneo hilo wakifanya jitihada za kumtafuta bila kuwa na mafanikio yoyote, hali ambayo ilipelekea jeshi la zimamoto na uokoaji kusitisha zoezi la uokoaji kutokana na uchache wa vifaa vya kufanyia uokoaji.
Huyu aliozama hapa mimi ni mtoto wangu, naishi na mamake Kagera. Hili tukio lilivyotokea ni saa 5 nifaa kupigiwa simu kwamba kuna mtoto kazama hapa. Baadaye watu wenye mapenzi wakabidi watupigie simu sisi bwana, kuna mtoto wenu kazama huku. Ndio tumekuja hapa kwenye tukio, tukakuta hapa fire wamekaa, unaona, wakwambia wanangoja vifaa. Hapo hapo wakaja watu wa Samaria wema kwanza, wataka nini? Watumbukie huko kwenda kuwatafuta wenye uzoefu na mambo haya ya maji ya kuogelea. Mambo hao ngojeni mpaka miwani zije. Kuanzia saa 5 mpaka sasa hivi sio saa 9 hii. Mimi kusema kweli sina mengi kwa vile tuangoje hiyo mwili upatikane, najua hapo mtu hakuna tena.
Baada ya kupata hizo taarifa imenibidi nije eneo la tukio, lakini tangu tumefika eneo la tukio wamejitahidi sana, waliojitahidi imeshindikana, vifaa vimepatikana muda huu na zoezi ndo linaendelea. Sijawahi kushuhudia ila nimeshawahi kusikia matukio mengi ya aina hii kwa mto huu, hili sio la kwanza. Yaani wazuie vijana na shughuli za binadamu kufanyika hapa, kwa sababu hapa watu wanachota maji, wanakuja wanafua, vijana wanaosha pikipiki zao. Hili ni eneo la hatari. Huyu sio wa kwanza kufa kwenye mto huu, walokufa hapa ni wengi. Kwa serikali ingezuia watu kufika hapa kwa msaada.
Nilikuwa hapa tokea saa 6 katika swala zima la uokoaji, lakini limekuja jeshi la uokoaji la zimamoto. Mwisho wa siku hata maji hawajagusa, na saa hizi imefika saa 11, ndugu yetu hatujamuona, nguvu kazi ya taifa kijana wetu hatujamuona. Wanazungumza kwamba wafunga zoezi tuje kesho.
Mimi kwa majina naitwa Jumaa Omari Jumaa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mafriko na ni mwenyekiti ambao mto Zigi ndipo ulipo. Unaona, kutokana na ile tukio jinsi lilivyotokea, na wakati wa sasa hivi maji yamejaa kutokana na maji ya mvua kutoka baharini, hali imekuwa sio shwari. Tumetuona tusitishe hili zoezi kwa sababu panaweza pakatokea vifo vingine ambavyo badala ya mtu mmoja tukawa na watu zaidi. Kwa hiyo kiserikali au kwa mujibu wa sheria, sisi tunasitisha hili zoezi kwa usalama wa wananchi. Yaani ndio taratibu. Ila tumepanga kesho asubuhi, Mungu akijalia salama, maji yatakuwa yamepungua, zoezi litaanza kwa ajili ya kutafuta mwili wa marehemu. Wananchi, unajua kuna kitu ambacho yeyote ambaye jambo hili limemgusa huwezi kumweleza jambo hili akakubali. Yeyote ambaye kaguswa na jambo hili huwezi kumweleza jambo akakubali. Ila kiutaratibu na serikali tumetoa agizo hili kiusalama zaidi ya watu ambao madaiva ambao wana ari ya kumtafuta marehemu.
Eneo la mafuriko ambapo nasadikika kijana mmoja ametumbukia. Tumefika kwa ajili ya maokozi na tumetekeleza wajibu wetu kwa asilimia zote, lakini kutokana na uchafu wa maji na hali ambayo si ya kawaida hatufiki kwenye kina kirefu. Kwa hiyo tumeona tusitishe kwa leo, kwa muda huu, ili zoezi hili tuanze tena asubuhi la kuendelea kufanya searching kwa ajili ya kumtoa huyu mwenzetu. Ni jambo la kuhuzunisha, lakini sasa huwa hatuna njia kwa sababu tumetumia muda mwingi tuko kwenye maji na tumefanya jitihada zote, lakini bado hatujafanikiwa. Kwa hiyo Tunahitaji tupate vitu vingi zaidi na ambavyo vinaweza kutusaidia kwenda kwenye kina kirefu zaidi ili kuweza kufanya searching ile ya kina. Kwa hiyo ndio maana tunaona tusitishe kwa muda mpaka hapo kesho asubuhi ili tuweze kuendelea na zoezi. Kina maana yake tunahitaji diving suits ambazo kitu cha lazima, mitungi ya gesi, lakini hapa tulifanya zile hatua za awali kwa mujibu wa yale tuliyopokea, lakini kila unapofika kwenye tukio, unapofanya assessment na zile jitihada za awali, unajua sasa niongeze nini ili niweze kupata achievement. Kwa hiyo hilo ndo zoezi tunaenda kulifanya ili tuweze kupata mwili wa mwenzetu kwa ajili ya kuhifadhiwa katika taratibu zinazotakiwa. Vipo na kuna shughuli ambayo ilikuwa tayari ipo, watu wako baharini, kulikuwa na shughuli nyingine wanazifanya na wanatumia vifaa hivyo hivyo. Kwa hiyo hili limetokea ghafla na tumefanya mawasiliano nao na mpaka saizi bado wako njiani wanarudi ili kuweza kuendelea na hilo zoezi. Wito wangu wawe na subra, kwa sababu kila kitu kinahitaji subra na hakuna uwezekano bila kufika eneo ambalo litakuwa la kina zaidi ili kuweza kufanya hiyo search.